Mwingine anasema asalamu alaikum, nilikuwa naomba kufundishwa kutia nia ya sala ya safari. Kwanza tujue kwamba tunaposali safari si lazima kwamba uchanganye adhuhuri na alasiri na magharibi na isha, si lazima. Ukipenda kufanya hivyo utafanya, na kama hujapenda basi, isipokuwa ni uzuri tu wakati umo katika safari unakwenda kule unakotoka kwenda, ni bora kuchanganya. Na ukifika kule, hata kama uko katika hukumu ya safari kushatulia, basi ni bora kuendelea kusali sala moja moja peke yake. Tumefahamiana eh? Kwa mfano tunatoka hapa Oman kwenda Dubai, nikae wiki moja, niko njiani hapo, ni vizuri nichanganye kwa sababu ndio urahisi wa sini yangu, lakini nikifika Dubai ni vizuri nisali kila sala moja kwa wakati wake. Ni vizuri, si lazima vile vile. Wewe madamu msafiri unaruhusiwa kuchanganya, lakini tunazungumzia kitu kilicho bora zaidi. Basi hilo ni la kwanza. Kwa hivyo ikiwa jambo la pili tunapozungumzia nia, nia si kutamka, nia ni katika moyo wako. Unasali sala ya dhuhuri mwenyewe rakaa mbili, uko safarini, unasali, yani kwanza hulazimiki kutamka wala kusema kwamba kufikiria kwamba hii ni sala safari. Wewe cha muhimu uko safarini unasali ya dhuhuri rakaa zako mbili, ikiwa unasali peke yako. Umefahamiana eh? Ikiwa unasali nyuma ya imamu ambaye kwamba anasali sala kamili raka nne, utasali raka nne kama yeye. Halikadhalika kwenda kusali asiri, halikadhalika ni hivyo hivyo. Ukisali peke yako usali raka mbili basi. Kama vile ambavyo kwamba ukiwa upo katika mji wako, si lazima useme kwamba hii sala hii ni hadhar. Cha muhimu ni hii adhuhuri usali raka nne, hii alasiri usali raka nne. Lakini wapo wanaotia nia kwa kusema. Kwa hivyo ukitaka nia ya kusema utasema hivi, maana ukitaka kutamka, lakini si lazima. Lakini pia sisi hatuoni kama ni vibaya. Kuna wanaona wengine kwamba hii ni bid'a, sisi hatuoni kwamba ni bid'a, tunaona kwamba ni kitu kinajuzu, lakini si lazima wala si sunna. Utasema mwenyewe kwa mfano unachanganya dhuhuri na alasiri, usalli lillahi fi maqami hadha salat adh-dhuhr rak'atayn, usalli asr rak'atayn, usallihima jam'an salatai as-safar. Mefahamiana eh? Usalli salat adh-dhuhr rak'atayn, usalli salat al-asr rak'atayn, usallihima jam'an salatai as-safar wa anna al-ka'bata qiblati, Allahu akbar. Basi inatosha kama hivyo, lakini si lazima hiyo wala si sunna. Cha lazima katika moyo wako basi kwamba hii ni ya dhuhuri na hii ni la asiri. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.